Nakwambia achane na mimi Lavani.
Hivi wewe unajua ni jinsi gani nimepambana kutafuta pesa ili niweze kukusomesha?
Lavani, niache basi na maisha yangu. Sishakwambia nitakulipa, mbona unanikaba, unaniumiza bwana. Niachie basi uhuru wangu, mbona hivyo?
Oh. Kwa hiyo unahitaji kuwa huru, si ndio? Sasa nakupa masaa 24. Nahitaji pesa zangu. Usiponipa naja kukufuata kinguvu.
Lavani, unaniumiza mwenzi, unaumia, niachie basi.
Sasa naomba uzingatie sana, kwa sababu umechagua pesa kuliko kuwa na mimi. Nitarudi. Take care.
Mapenzi, mapenzi yanauma, mapenzi, najua unampenda yule.
Dokta, kweli mimi nakushukuru sana sana. Tangia afya yangu ilipokuwa imeanza kuwa mbaya mpaka sasa hivi umekuwa ni mtu ambaye unanipambania bila kuchoka. Yaani kiukweli nakupa maua yako. Ukiacha kwamba unafanya na kulipa, umekuwa ni mtu ambaye unasimama na mimi. Nashukuru sana.
Usijali Twizy. Hilo ni jukumu langu. Kwenye professional yetu huwa tunafundishwa hospitality nje ya maslahi. Kwa hiyo ni jukumu langu Twizy. Huwa mimi napenda ukiwa hivyo.
Sawa, mimi nitajitahidi kufuata maelekezo kama jinsi ulivyoniambia. Nitakunywa dawa kwa wakati, lakini pia nitakuwa nafanya mazoezi ndugu yangu.
Yeah, hicho ndo kitu cha msingi. Sasa Twizy, mimi nadhani muda umeisha na pia nina wagonjwa wengi huko. Kwa hiyo acha niende kwanza nikawahudumie.
Kazi njema kaka.
Okay, sawa. Nashukuru. Sawa.
Hongera kaka, naona afya yako inazidi kuimarika kila siku. Mambo sio mabaya kaka.
Ndio nilikuwa naongea na daktari hapa na kiukweli amekuwa ni mtu ambaye ananisimamia sana. Kwa hiyo hivyo natarajia kuwa sawa, kanisisitiza niendelee kufanya mazoezi. Na mimi sitaacha kwa sababu nataka kuwa strong ili niweze kurudi kama zamani. Vipi? Ulifanikiwa kupitia kule dukani kuangalia biashara inaendaje?
Ya, nimepita kwa Shadow. Naona mambo sio mabaya. Kwa sasa hivi tunauona mwanga. Biashara inaenda vizuri.
Sawa, hayo ndio mategemeo yangu ndugu yangu. Happy, Mungu akisaidia nikiweza kuwa sawa nitarudi kusimamia vizuri.
Ya bro, hata hivyo ukisimamia wewe mwenyewe kwa vile una uzoefu, biashara itakuwa vizuri zaidi. Na mimi nakuombea sana kaka yangu, uzidi kuimarika kiafya.
Inshallah, inshallah nitakuwa sawa tu ndugu yangu.
Moyo unadunda, moyo unadunda, moyo unadunda, naamini bado upo. Moyo unadunda, unadunda kadana dana. Yeah. Moyo unadunda,
Mwanangu, mbona unalia? Kuna nini? Niambie, kuna tatizo lolote?
Mama, nimepewa masaa 24 tu niweze kurudisha pesa za Lavani, na amesema nikishindwa hapo atakuja kunichukua kinguvu.
Sawa. Hii hapa ni milioni 15. Mwambie baada ya wiki nitammalizia milioni 5 iliyobaki.
Mama, umenipa nimpelekee Lavani?
Ndiyo, nenda mpatie. Nahitaji uwe huru kwa ajili ya mwanangu Twizy.
Mama, asante. Asante sana. Nashindwa hata kuamini mama wangu, maana sikuanza hata kuipata hiyo milioni 15. Umenisaidia sana. Sioni hata cha kukulipa mama wangu. Nashukuru sana.
Usijali mai mwanangu, tuko pamoja. Wewe ndio furaha ya mwanangu.
Mapenzi.
Mama. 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 Halo mama. Uko wapi? Nimekuja nimezunguka sana humu ndani. Yaani naita kupo kimya.
Nimetoka mara moja mwanangu, nimeelekea hospitali.
Ah. Kumbe leo ndo siku ambayo uliandikiwa urudi hospitali?
Ndiyo mwanangu.
Basi sawa. Mimi nilikuja tu kukupa taarifa kwamba nina milioni 15 ya Lavani. Kwa hiyo nahitaji nimpelekee. Ila ingekuwa vizuri kama tungeenda sote.
Mwanangu, hospitali kuna foleni sana, nahisi nitachelewa kurudi. Mai, hizo pesa zote umetoa wapi?
Usijali mamangu, akijaribika kitu nitaenda mwenyewe. Alafu tutaongea kuhusu swala la pesa, lakini ni kule kule kazini kwangu napofanyia kazi.
Sawa mwanangu, kila la heri.
Aya mama, basi acha mimi niwahi. Hata hivyo nina mambo mengi, nataka niende niwahi kurudi.
Sawa mwanangu, Mungu akutangulie.
Na wewe ukiwa unatoka hospitali au ukifika nyumbani, naomba unijulishe, nijue nini kinaendelea huko.
Sawa mwanangu, hamna shida.
Aya sawa, baadaye.
Lisa mwanangu, Waswahili huwa wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Nashukuru sana mwanangu, naona sasa hivi Twizy hali yake inaelekea vizuri.
Mama, nafanya yote si kwa sababu ya kazi tu, maana kuna kitu kimezaliwa baina yetu kati ya mimi na Twizy, na ndo maana sioni uzito kuhakikisha furaha ya Twizy inarejea.
Sasa huko mimi sitaki kuingilia. Hayo mambo yenu mtajuana wenyewe. Ila nimeona tu mwanangu mimi nikushukuru.
Haya mama, tegemea Twizy hali yake itarudi kama zamani.
Haya, mimi niliongea na wewe kwa sababu nikushukuru. Haya, mimi niko ndani.
Sawa mama.
Haya.
Wow, nimefanikiwa kushuka roho ya mama. Sasa Twizy anaenda kuwa wa kwangu. Nafurahi sana.
Halo? Kaka mzee wa mipango. Kuna jambo nataka nikushirikishe ndugu yangu. Hapa nyumbani kuna binti sasa hivi anaishi, anaitwa Mai. Mimi namtazama kama bomu. Na kuna wakati natamani mtoe kama nilivyomtoa Sandra. Lakini wasiwasi wangu ni Lisa. Nampenda sana Lisa. Nahisi atapata nafasi kwa Twizy. Si ndio maana nimekushirikisha ndugu yangu, tunafanyaje? Basi haina shida bro. Nadhani tutakutana mitaa ile ile ya Kitimoto.
Najua unampenda yule, ila moyo wangu unapenda wewe. Nipe hata muda nikueleze vile umezama moyoni mwangu.
Madam, nimekuja na dokumenti kuanzia tulipoanzia mpaka tulipofikia. Ukiachana na Twizy kuwa na stress, vipimo vinaonyesha alipitia jaribio la kuwekewa sumu.
Sumu?
Ndiyo madam, na hiyo sumu inavyoonyesha ni ya kuzuru polepole.
Unasema Twizy aliwekewa sumu? Na ya kuwa polepole. Wapi? Ilikuwaje?
Mama, usiwe na wasiwasi. Kinachomsaidia Twizy ni maini yake yalikuwa bado mazima. Ingekuwa ni mtu mwingine mlevi au anaotumia sigara, basi ingekuwa imemwathiri zaidi.
Kwa hiyo tunafanyaje dokta?
Mama, kinachotakiwa kufanyika bila kuchelewa, inabidi apelekwe hospitali afanye ubadilishaji wa damu.
Atapona dokta?
Ya, kwa sababu sumu haijaathiri zaidi katika mwili wake, kwa hiyo tutafanikiwa kumuokoa.
Sawa dokta.
Basi wewe nenda. Lakini tu sijui chochote.
Ya, ndio.
Afadhali asifahamu, maana itamuumiza sana.
Ah, sawa. Ukiwa tayari basi tutamsaidia kwa pamoja.
Shukrani sana dokta.
Basi sawa.
Mapenzi.
Karibu. Naona mama kujileta sasa. Karibu ndani.
Hizo hapo milioni 15 ndio nilizozipata kwa sasa.
Yanauma mapenzi.
Sawa. Mbona kuna milioni 15? Milioni 5 iko wapi?
Wewe wakati unanihudumia ushawahi kutoa hiyo milioni 15 kesh? Ulikuwa unatoa pesa kidogo kidogo. Hapo wenyewe ushukuru nimekuletea hiyo milioni 15.
Naona jaribu kucheza na akili yangu. Mai, ina maana uko serious kabisa uhitaji kuwa na mimi, sio?
Kaka, si ulihitaji pesa zako? Nimepambana, nimemwaga jasho. Yaani umefika pale umenikaba bila huruma kwa sababu ya pesa, si hizo? Nimekuletea milioni 15. Hiyo tano subiri. Na ninakuhakikishia sitochelewa. Nahitaji niwe huru.
Sawa. Naomba unisikilize la mwisho. Nakupa masaa tena 24. Nahitaji milioni 5 yangu. Yaani ngoma bado.
Usinitishe baradhuli.
Sawa. Anafikiria kwamba kutoa hii pesa ndo kila kitu kimekwisha. Mai, unajidanganya. Ndo kwanza picha linaanza. Sasa subiri.